Yes, Mr. Charity, how you doing, bro?
I'm very good. I'm very good.
In a quick reminder, leo ni tarehe 20 ya mwezi wa pili mwaka 2025.
Siku ambayo tulikuwa tunaisubiria kwa hamu sana kwa sababu nilikuwa mwenyewe nimeshapata ahadi kibao za kwamba bwana Pi ikilistiwa
Takuja kununua kiwanja, Pi sijui whatever, Pi whatever. Actually nadhani watu wengi sasa inabidi wafike stage wa, by the way, have you heard any news like kuna mtu ambaye amekupigia simu kwamba ameshakuwa na bilioni 800 au milioni 800?
Hawapokei simu zangu.
Hawapokei simu.
Nilipokea ahadi nyingi, nikaahidiwa kwamba nitapewa zawadi ya gari, lakini
Some people, they say watakuja kuchukua ofisi hapo, wainunue ofisi ya DienaAcademy hapo, wanitoe kabisa Ubungo Plaza kwa sababu wanaenda kuwa mabilionea tarehe 20. Na ila jamani, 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 tusikitike kwanza.
Yani inahuzunisha yani kwa kweli.
Unajua mimi ngoja nikwambie kitu kimoja. Nashangaa sana watu ambao wanakuwa wanachukulia vitu vya economics kama mchezo wa kupiga stori za soga mtaani, kwa sababu stori za kupiga soga mtaani, yule mtu anayeongea sana na anayekubalika na wengi, chochote atakacho na mwenye confidence, chochote atakachokiongea kinakuwa kinapitishwa na wadau.
Yeah, kabisa.
Lakini kwenye economics huwezi ukaamua unachojisikia wewe. Economics ni ratio ya factors nyingi sana.
Yeah. Ni pure numbers tunasema.
Yes, it's pure number is fact. Ndio maana watu wengine walikuwa wanasema kwamba subiri tarehe 20 utakuja kufuta video yako and all that. Mimi nilikuwa nafika stage sasa naelekeza vizuri mpaka baadaye nikaanza na mimi kuona watu tunajenga jamii ya namna gani? Watu wanakuwa ni mang'ombe, mananga, hawana akili, yani hawafikirii, yani
Yani mtu anataka hataki kufuatilia ukweli, yani alichoambiwa na anachoamini
anataka hicho anachotaka kusikia.
ndo hicho hicho.
Kitu hivi unaweza ukaimagine, nilikuwa napata some of the intel, watu wamekaa leo hii wameandaa event ya kuaga umaskini.
Kabisa.
Yaani watu wamekaa wana event ya kuaga umaskini. In fact, I think this should be the event ya kupunguza rate ya wajinga na wapumbavu.
Kabisa.
Kwa sababu huwezi ukakaa unashika kisimu chako unabonyeza tu hivi unasema I'm going to get dola 314,159 kwa coin moja. Huo ni upumbavu sana, yani honestly.
Yani wangefanya utafiti kidogo kwamba kwa hiyo bei wanayoitaka na kwa supply ambayo ipo ya Pi ambayo iko recorded sasa hivi ya almost bilioni 6, kwa bei hiyo market capitalization itakuwa kiasi gani?
Yeah, well, definitely.
It's trillions, kitu ambacho hakiwezekani.
Yani iko hivi, after all, mimi unajua nilipiga hesabu hata zingeingia coin milioni 100 peke yake, just 100 million coins kwa bei ya dola 300,000, maana yake ingekuwa ni GDP ya USA na China collectively pamoja, iwe kwenye Pi. Sasa hiyo si ni nchi nyingine tayari ambayo ni powerful kuliko nchi yoyote.
Inatoka wapi?
That is nonsense. Alafu kitu kingine watu hawajui, yani mimi nilikuwa nashangaa nasema Pi bwana ni dude jingine, ni ya coin ya kizazi kipya. Kizazi kipya, what kind of innovation Pi wameleta?
Hakuna,
It's just a normal coin, haina kitu kipya chochote kile. Tunasema Pi itatumika kulipia vitu.
hakuna,
That's not an innovation. Kwa sababu mbona hata Bitcoin inaweza ikatumia kulipia kitu?
hakuna. Na Bitcoin ndio ilikuwa pioneer.
Kwani Zimbabwe kununua magari wakati hela yao ifanye kazi, walikuwa wanatumia Bitcoin kwenye before nini?
Kabisa.
Si toka 2010 na ngapi huko? Long time ago, 2017 I think. Before walikuwa wanapokea nani? Walikuwa wanapokea Bitcoin kwa watu wanaonunua magari kutoka Zimbabwe kwa sababu pesa yao ilikuwa iko chini. Leo unakuja kusema Pi ni kitu cha tofauti. Alafu sasa unajua kitu kimoja ambacho nimekuja kushangaa katika community na watu wajinga hawaelewi nini wanachokifanya na wanaeleza wameemko ni watu wa Pi. Kwa sababu imagine mtu anatengeneza video ya Taylor Swift eti AI anasema Taylor Swift yuko Pi. Wanaedit video sijui Trump anazindua kitu fulani, Trump anaijua Pi. Pi is not even recognized as one of the crypto mpaka sasa hivi leo ilivyolistiwa. Na imelistiwa na nilijua kama ilivyokuwa kwenye Hamster Kombat. Dola 314,000 ilikuwa ni catch point ya marketing kwa sababu there is no way unapata coin for free alafu hiyo dola 300,000.
Haiwezekani, haiwezekani.
Ila kwa sababu alijua atapata community ya watu wengi ambao wana click ile na kuengage na ile platform waonekane wako active. That was easy.
Na hiyo dola 300,000, nani aliyesema itakuja na dola 300,000?
Nobody said because hata wao wenyewe kwenye page zao, kwenye information zao hauna sehemu ambayo waliandika hicho kitu.
Hamna sehemu anachosema hicho kitu.
Unaona? Alafu kitu kingine, yani katika scenario ya kawaida unaposema hii coin ina value dola 300,000, hiyo wewe atasema GCV wataamua wao wenyewe kwa makubaliano kwamba bei itakuwa shilingi ngapi. Ha?
Huo upuuzi wa community, yani hiyo economics ni nchi gani? How can you sit down mkaanza kudiscuss kwamba hii coin itakuwa dola yake?
Haiwezekani.
Hujawahi kuwa na milioni 5, milioni 10, milioni 1, unaanza kudiscuss coin, mnakaa mna discuss na umaskini wenu mnaanza kusema kwamba hii coin itakuwa milioni 800.
Haiwezekani.
Where is that coming from?
Unajua changamoto kubwa ambayo mimi nimeiona kwenye community ya Pi ni kwamba wamekaa wakaambizana kwamba bwana, hii coin ni evolutionary na sisi kama community tukaamue na bei hii na bei hii.
Yeah. Tukiamua itakuwa hivyo.
Mimi swali ambalo huwaga nauliza siku zote, sawa, Pi tuseme itakuwa dola 300,000.
Yeah.
Nani ambaye atatoa 300,000 yake, dola 314,000 anunue Pi?
Achukue Pi.
Yaani niache kununua Bitcoin, niache kununua Ethereum, niache kununua ambayo with track record ya time imeonyesha kwamba hizi ni asset ambazo zina uwezekano zinafanya vizuri, nikanunue Pi kwa 300,000.
Nikanunue Pi. Zina uwezekano, yeah, zinafanya vizuri. Who says that?
Na Pi zenyewe sasa bora hata zingekuwa 100, 200, ziko bilioni 6 na maximum supply ni bilioni 100 kwa 300,000.
Imagine.
Haiwezekani.
That's not possible.
It's not possible.
Yeah. Kwa hiyo na maana ukiangalia hapa kitu kingine ambacho nimekuja kukiona katika project ambazo zilikuwa na contradiction nyingi kupita kiasi, Pi was one of them.
Kabisa.
Na hizo contradiction zimeleta scam nyingi sana inside of it. Kwa sababu let me tell you the truth.
Sana.
Unajua kuna watu wengi unaona wanakaa wanatetea Pi itakuwa dola 300,000 sijui na nini. Kwenye kipindi wanafanya ile kipindi cha kusema na mine. It's not mining by the way. Kwa sababu hata ukifanya research there is no kind of mining ambayo ipo vile.
Yes, not mining. Hakuna.
Wakati wanasema wanafanya mining, zile coin ambazo wanazipata wengine wanasema sio wanashift kwenye mining sio na nini. Zile coin kuna watu walikuwa wanauzia watu. Wanaenda wanatafuta wale watu ambao hawana elimu, wanawadanganya, wanaambia kununua hii coin itakuwa dola 300,000. Wanachukua zile picha za watu wako China, sijui wako wapi, naona China washaanza kununulia sijui wapi wapi wapi. Wanasema utanunulia kitu. Kwa hiyo wakawa wanawauzia yale manini, macoin.
Macoin.
Kwa hiyo kama sisi tulikuwa tunaongea kwamba hii bei haiwezi kuwa huko, walikuwa wanatuchukia kwa sababu wanaona kama vile tunawaharibia kwa watu wao ambao, yani unajua hii project ukiangalia kwa kikubwa imechukua na watu ambao hawana uelewa na kitu wanachokifanya. Kwa hiyo wanatafuta watu ambao hawana uelewa zaidi wanawadanganya, na wale wanatafuta ambao hawana uelewa wanawadanganya zaidi. Na ndio maana unaona leo hata leo imelistiwa, hakuna hata mmoja ambaye amefanikiwa kuuza.
Yaani ndani ya masaa 30, ndani ya first half an hour ya trading, volume ya Pi iliyokuwa kwenye exchange kubwa ya OKX ilikuwa ni milioni 20 na ngapi?
Yes. Kwenye exchange. Yeah. Sasa imagine milioni 20 na kitu.
20 na kitu.
Na wakati hiyo milioni 20 na kitu ni Pi 1000 kwa dola 300,000. Na bado unaona kuna maPi kibao. Yaani watu uanza kusema Pi haitalistiwa kwenye exchange, sijui itakuwa kwenye mfumo. Nonsense. That is totally nonsense. How can you treat a coin useme kwamba hii hai exchange na coin nyingine?
How?
Halafu unajua kitu kimoja ambacho mimi nimeshangaa. Wamekaa watu ambao hawana elimu, hawana exposure, yani halafu hata pesa pia hawana, most of them.
Kabisa.
Wamekaa wanadanganyana yani kabisa kwamba unajua hii coin itakuwa tofauti. Ushaona mtu yote ambaye ana akili sawa sawa na exposure vizuri ya crypto anazungumzia Pi?
Hapana.
You cannot, because it was not making sense at all. Eti una akili kuliko wanafunzi wa Stanford. Bro, wewe niambie kitu kimoja. Mimi katika maisha yangu siaminigi race kama ndo ni part of the decision. Mimi naamini smartness na exposure. Yaani unapopata exposure na uwezo wako wa kuanalyze ile exposure na namna ya kuimplement, that is the smartness. Na hicho ndio kinachotakiwa ukiapply kwenye kufanya maamuzi. Lakini ukisema mbona wazungu wanafanya hivi, huo ni upumbavu na that's something tunasemaga ni nini? Tunasema unakuwa bado huko.
Yaani unajiandamine, unaona kwamba wazungu wanapatia kila kitu.
Yani which is not true.
Wanapigwa na wao.
Yes, exactly, wanapigwa.
Wanapigwa.
Kwani hii issue ya rais wa Argentina tumefanya hiyo research. Kina Hayden Davis si wamewaibia watu kibao? Si weupe?
Kabisa. Na hata ukiangalia hizi mfano meme za Solana nyingi, wanaopoteza wengi ni wazungu.
Ni wazungu. Yes, sio hata Waafrika. Unaona? Sasa ukienda kwenye scenario kama ya leo hii, kama nilivyokuambia, watu walikuwa wanatetea Pi kwa sababu walikuwa wanaibia watu.
Yeah.
Unajua sisi hapa tunasema kwamba Pi ilikuwa ni bure, lakini ukiangalia majority of the people ambao kwenye Pi wameuziwa zile Pi. Walikuwa hawawezi kumine, wakauziwa.
Sasa unauziwa Pi.
Walipouziwa zile Pi na wakiuza kwa sababu za kijinga, hawajui hata kutaka kusoma, anataka kufanya maajabu kwa matajiri siku moja. Leo hii hata kuuza hawawezi. Na by the way nilisema kabisa there is no way wataruhusu watu wote wenye Pi wanaosema wanazo mpata for free waende wakauze. Wanauza afu liquidity inatoka wapi?
Ndio hapo sasa.
Kwa sababu hata sasa hivi ukiangalia hizo launch kwenye exchange ngapi ambazo wamelaunch. Pi zile na sidhani kama ni hizi ambazo wanazo watu. Kwa sababu hakuna hata mtu mmoja mpaka sasa hizi wanaosubiri kama bilionea wampata hata dola moja.
Inawezekana kwa sababu
Hata mmoja. Sana sana labda wale ambao walikuwa wanachangishana vikoba siku kwa mkoba, wanatumia na hela wafanye event na wanauziana hizo Pi kihuni huni kwa bei za kuongea, ndio maana wanatunga maneno kwamba itakuwa barter trade sio na nini na nini. Ujinga mtupu. Ujinga mtupu.
Yaani
Mimi kwa nasema message na that last video I said this is nonsense. Ni ujinga, ni upumbavu.
Kabisa.
Na ni kiasi gani tunadhihirisha sisi ni mang'ombe? Tunapelekeshwa tu, tunakaa umekaa hivi unasubiria utajiri.
Mimi sijui kwa nini watu hawataki kufanya research, hawataki kuchimba kitu.
I don't know.
Yaani mimi ninavyofahamu, nilijifunza kwa mtu mmoja akaniambia, yani ukitaka kufanikiwa kwenye haya maisha, ukipata industry ambayo it works for you, fanya research, ielewe vizuri.
Exactly. Yes.
Ukiwa knowledgeable huwezi kuibiwa kirahisi, na hata kama utaibiwa, basi umeamua kabisa, I'm taking this risk.
Exactly. Kwamba let me just risk it.
Yes.
Yes. Lakini huwezi ukasema leo hii mtu eti anasema kwamba wewe una utaalamu wa Bitcoin, huwezi kuwa na utaalamu wa Pi. Come on, man.
Crypto ni zile zile
Crypto ni zile zile, prototype ni the same, the only difference inakuwa ni kwenye innovation part.
kabisa.
Lakini huwezi hata uniambia eti leo tokenomics ina tofauti. Tokenomics lazima ionyeshe namna gani utabalance supply and demand. Period.
Na inaonekana watu wa Pi wameweza.
Yeah, wameweza.
Wameweza kwa sababu kama mpaka sasa hivi volume ni ndogo kiasi hicho.
Maanake wamewalimit hizi kwa sababu hofu kubwa ilikuwa ni sell off ambayo itatokea kama hawa watu waliopata Pi za bure wataingiza kwenye exchange kuziuza.
Kabisa.
Lakini they did na and I knew because hata kwenye Hamster Kombat ilitokea nini? Watu walimine macoin mengi lakini waliruhusiwa kidogo sana ile, kwa sababu mimi ninachojua airdrop waga zipo. Lakini kuna waga na budget ya kiasi fulani ambacho kitatumika kwa ajili ya kutengeneza familiarization ya coin kwa watu wengi. Lakini huwezi ukatoa coin zote kama nani airdrop. That's not going to work unless otherwise itakuwa ni dump.
Itakuwa ni obviously watu wanadamu.
Na wanadamu. Na ukiangalia hizi airdrop wanazotumia kwenye kuengage community kabla hawajailaunch. Source kubwa ya hela yao ni matangazo.
Matangazo.
Hamna kingine.
Au labda kama project ilikuwa na funding nyuma yake.
Yes, labda. Na kama project iko na funding nyuma yake, maana yake hawatakubali kusell off hiyo pesa kwa hasara.
No.
Lazima waweke strategy ya watu kununua and all that. Ndio maana unakuta hata Hamster wali despite ya kwamba walifanya airdrop, lakini walitengeneza mazingira ya kulist Binance kwa kuiuza ile coin yao kwa kutumia staking ya Binance coin ya BNB.
Airdrop, yeah.
Kwa hata yani lazima uangalie namna ya kumanage pesa yako.
Kabisa.
Yeah, kwa sababu it's something ridiculous unapokaa unawaza unaona kwamba eti Pi itakuwa na GDP kubwa kuliko GDP ya dunia nzima. Hiyo pesa inatoka wapi? Na kitu ambacho watu wanatakiwa wajue ni kwamba hizi pesa ambazo zipo kwenye crypto ndo zile zile zipo kwenye ndo hizo hizo hela zinazunguka, kama anazihamisha huko anapeleka anapeleka.
Kwenye zinazunguka.
Kwa hiyo huwezi kusema kwamba eti from nowhere huku kutakuwa na pesa nyingi ambazo hazijulikani zimetoka wapi. Hiyo kitu hai exist. That's going to be a fraud.
Yaani inahuzunisha sana. Yaani mimi na kinachoniuma zaidi ni watu ambao waliuziwa Pi kwa ahadi kwamba ina thamani kubwa.
And I tried my level best.
Hiyo ndio inayoumiza sana, kwa sababu unakuta mtu kama huyo sasa akishapata that experience anasema mimi na cryptocurrency mwisho ni wizi.
Ma cryptocurrency zote ni wizi. You see, kwa sababu watu wengi ujinga wa watu wengi ni kwamba ukitaja cryptocurrency wanaamini ni Pi. Ndio wanachokiamini wao.
Sasa
It's really ridiculous. I'm telling you. Na honestly, as I'm speaking right now, inaumiza sana. Nilikuwa naongea hii kauli, unakuta mtu ni babake mtu. Sijui ni lecturer wa chuo fulani, graduate wa chuo, ana degree yake. Seriously amekaa, alikuwa anasubiri leo awe bilionea. Watu mpaka anatumia na magari, bwana anataka hili gari, connection taifa. Huo upumbavu ni wa wapi jamani? Yaani tuna educate watu wa namna gani ambaye wanashindwa hata ku reason tu kwamba hii kitu kinawezekana, hiki kiwezekani? How? Tunaweza community namna gani? Kwa sababu if you try to think, if someone's dad amekaa na familia yake wanakaa wanatengeneza, alafu sasa ubaya wanaona kabisa vitu. Mimi nilikuwa nawauliza kama hiyo Pi mnaitumia kununua vitu sijui kwenye mall Dubai, leo mnasubiri launching ya nini kama tayari mnaitumia? Yaani swali jepesi sana ambalo mtu anaweza kujiuliza. Lakini watu they don't our reason, yani unajua ile tamaa ya kuwa tajiri ime blind kabisa uelewa.
Yaani huko
Watu wanashindwa kuanalyze ukweli na uongo kwa sehemu gani. Mpaka sasa wanafika sasa wanaanza mazingira ya kuibiwa, wanapigwa kwa sababu wanaenda kununua macoin ambayo cannot. Kwa mtu anakurushia, wewe unamrushia coin. Alafu mnaongea kwa bei ambayo haina liquidity, mnawasiliana nyinyi na nyinyi. Eti kwamba bwana wewe kwa sababu huwezi kumaini, mimi nina Pi zangu hapa nikuuzie kidogo, lakini mwanangu yani ujue hii bei nimekupendelea kwa sababu ujue hii coin itakuwa milioni 800 ujue moja.
Mnakubaliana bwana bei.
Anauza Pi kwa $1, $2.
Wewe yani
Alafu sasa hizo Pi zenyewe kuna walakini mkubwa sana kama wataweza kuzimigrate kwenda kwenye nani?
kwenye exchange.
Yes. Waweze kuziuza. The chances are very low.
The guys took an advantage, wali take advantage ya kutumia unubi wa watu kuipromote Pi ijulikane duniani, knowing that wakilist coin yao itafanya vizuri.
Inachoonekana ni kwamba the team wanaweza wasiwe directly involved, lakini walivyoona huu upepo upo, wakasema hapa hapa.
Wakapita nao. Of course, that's the truth.
Hapa hapa.
Yaani team sidhani kama angeweza kutengeneza kitu cha kijinga kama hiki, upepo ambao ulikuwa unakuja Sasa walivyoona kama vile, basi wakaamua kupita na upepo huo huo, kwa sababu wao hawaja promise chochote kwenye white paper yao.
Hapana. Hawaja promise chochote.
Yes, they didn't promise anything. Lakini kwa sababu nyinyi mmeamua kwenda na huo upepo, kwa sababu mwisho wa siku hata ukienda kushtaki wao watasema sisi tulisema.
Hawajasema na the guys are very clean.
Yes.
Yaani kwenye listing wakasema bwana tutalist, lakini price hawakusema.
They Hawakusema. Ila sisi huku sasa nje huku na kutafuta matumaini ya kutaka kwa matajiri, tumejipatia vyeo.
Sisi huku.
Mimi ndo ambassador wa Pi Tanzania, maskini hata dola moja hajapata.
Na changamoto nyingine ni kwamba watu walikuwa wanaingia hata Binance, ukiingia kwenye zile feed zile wanaandika article Pi,
Wanaandika articles. Hapo wakiandika wanasema kwamba Binance wamezungumzia.
Na hata wewe notification yako ikija itaandika pale Binance kwa juu, alafu Pi will be listed at hiyo hapo. Sasa mtu akiona vile
Hafanyi research. Kumbe ni forum ya bure tu ambaye mtu yote anaweza kaenda kaandika as long as yuko na account Binance.
Akaandika.
Lakini yote haya yanakuja kwa sababu ya nini? Elimu. Unaona? Sasa leo hii watu wamekaa kwenye vikao, sasa hizi wanaanza kubadilisha. Mimi hata miaka 30 ijayo nitasubiri. Utasubiri nini? Why would you be like that? It's time that people need to change. Hivi vitu havina miujiza, ni logic. Mimi kila siku naongea cryptocurrency, especially achana na meme coin ya kipumbavu. Nazungumzia utility crypto ambayo inaeleweka. Ni connection au ni fusion ya technology na economics. Yaani huwezi kukwepa. Technology inaleta innovation, economics huku inaleta namna ya kubalance supply and demand ili coin iweze kuperform vizuri.
Kabisa.
That is the only foundation basic ya kutengeneza cryptocurrency yoyote ile. Huwezi kuniambia chochote kwamba eti iko tofauti, yenyewe hawezi.
Tofauti gani?
Bro, hakuna tofauti. Alafu wanasema Pi ina innovation mpya wakati wamechukua consensus protocol ya nani, ya Stellar.
Stellar.
Sasa ni kitu gani ambacho umekileta kipi?
Mimi sijui, sijaona.
Si mmekuwa na kupaste tu.
Sijaona, kwa sababu kama ni utility ya kutuma na kupokea, tayari tuna crypto kibao ambazo
Kibao, hata USDT na nchi kibao.
USDT. Nchi kibao.
Bolivia kule tayari hata mabenki kama Banco Bisa tayari wana maakaunti ya kustore nani?
Niliona na kuna nchi West Africa nao wameshaanza
Guinea wameingia mkataba na Tether Holdings Company.
Tether.
Sasa unaongea kwamba leo Pi nani anaizingatia Pi?
Na Pi ipo, ukifuatilia ipo Afrika,
Afrika, Asia,
Asia pale. Imeisha.
Kwenye nchi ambazo zina watu ambao hamna, hawafikiri, hawa reason kwenye
Yaani hawataki unajua mimi I always say this, I always tell them people. Usije ukadhani cryptocurrency ni innovation yoyote mpya.
No, it's not.
Yaani wewe tafuta kitu ambacho kinafanana nao, wanasema wanafanya utility ya kutransfer. Kitu cha kwanza ambacho kilitumika worldwide kutransfer ni gold. Gold price yake ikoje? Na nili yake ipoje? Haya, je, inawezekana kwa bei hii, kwa supply hii ikafika huko?
Si ndio?
Kwa sababu Bitcoin na kutapatapa kote 3 trillion ndio ilikuwa maximum.
Umeona? Yes. Alafu sasa kitu kingine cha ajabu ambacho kinakuja, kuna watu walikuwa hata wanasema kwamba Pi haitakuwa haibadiliki bei, itakuwa ni stable value. Pegging yake ipo kwenye nini? Eti kuna mtu amekuja kujibu kwenye comment anasema pegging ya Pi ipo kwenye gold, gesi, silver, sio na nini. Kwa kizio gani sasa? Yaani unajua tunaposema USDT wamepeg kwenye dola, maana yake 1 Pi is equal, I mean 1 1 USDT is equal to 1 dollar.
One USDT. 1 dollar. Yes.
Sasa Pi dola 300,000 wamepeg kwenye gold, sio kwa kizio gani? Unajua watu ni wajinga sana.
Na kitu cha na ungemuuliza huyo mtu hapo hapo kwamba sawa basi tumeipeg kwenye value ya dola 300,000. Hizo assets zenye thamani hiyo ziko wapi?
Hata hawaelewi. Na ndio maana sasa kuna muda mwingine comment kama zile zikija, mtu unacheka tu kwa sababu unaona kabisa hata ukimuuliza alichokiongea yenyewe hajui.
Hawezi akakujibu.
Kuna mtu anakuja kuniambia wewe hujui Pi ni blockchain ya Web3. Ndio nini umeongea nini hapo sasa?
Blockchain ya Pi imeandikwa na ni Python na JavaScript. Alafu sasa kitu ambacho watu
Hapo Web3 ni accessibility ya platform inapokuwa inaruhusu user kuwa na ownership ya intellectual data, ndio Web3 maana yake.
That's the thing.
Sasa wewe ukasema hii ni blockchain ya Web3 na kati yani blockchain ikiadiwa kwenye platform fulani ndio inapata Web3. Kwa mfano kwenye internet kizazi cha tatu tunaita Web 3.0.
Web 3.0.
Sasa unasemaje blockchain ya Web3? Yaani vitu vya ajabu vya ajabu, lakini anyway, all in all nadhani tutaendelea kutoa elimu. Sisi hatuwezi kukata tamaa na watu wasifikiri kwamba mimi ndio maana kipindi kwa sasa tarehe 20 nilikuwa nazidi kukazia kwamba hiyo kitu haipo na haitakuja kutokea kwa sababu I knew it's not going to happen. Although watu wengi wanakuja kutukana na nini, lakini I knew it's not going to happen.
Na sisi tulijitahidi sana na nakupongeza. Kuna watu wachache ambao walikusikiliza wakaelewa.
Na hata mtu anayejaribu kuja kumscam bwana na kuuzia Pi hizi hapa, inawezekana amepona. Kwa sababu ungekaa tu kimya,
Lazima kuna victims wangekuwa wengi.
it would have been worse. Wangekuwa wengi.
Yeah, of course. Kwa sababu na kitu kibaya ambacho nilikuwa nakasirika mimi, hii community ya Pi imekuwa ikitumia uongo sana kwenye kuijustify kwamba Pi ni project nzuri.
Sana. Sana.
Which automatically mimi naona kama si sawa. Why would you use the lies? Kwa nini usiongee ukweli kama ni project nzuri? Kwa nini utumie uongo mwingi? Eh? Eti kuna mtu anasema kwamba Pi haiwezi kulistiwa kwenye exchange kwa sababu ina bei kubwa mno, kwenye exchange watakimbia na Pi. Akili za kijinga kabisa yani, za kipumbavu. Yaani mtu mwenye akili timamu huwezi kuongea kitu kama hicho. You cannot talk such something like that.
Yaani ni huzuni.
Unaona? Kwa hiyo mimi nadhani sisi tuendelee na kazi yetu ya kuelimisha. Sisi kama DienaAcademy tunasimama kwenye misingi ya kuamini facts na logic. Mimi nasema kila siku, business logic is not democracy. It's facts. 1 plus 1 is equal to 2. Hata kama watu 10,000 akasema ni 15, mmoja akasema ni 2, ukweli utabakia 1 plus 1 is equal to 2. That's what we do as a DienaAcademy. Na ndio maana mpaka sasa hivi tunakaa tunasikitika sana, mtu babake mtu, mjombake mtu, professor probably, maana nimesikia kuna maprofesa, kuna viongozi, kuna nani wamekaa wanadanganywa, wanaamini kwamba wanakuwa mabilionea na Pi for not investing even a single penny by just clicking on your phone and waiting for the money to come in and upate kuingia ni milioni 800.
Haiwezekani.
Huo ujinga sijui nani katuweka. Yaani unajua kuna muda unakaa unasema hivi kweli kama hawa ni wazazi wa watoto ambao wanategemea kuwa ni kizazi cha kesho, tunaweza tukatengeneza taifa la watu wajinga sana. Kama tusipokuwa tuna take kwa sisi ambao tumeshapata exposure, tusipoongea tukutana na kitu ambacho nimeumia sana pia. Hawa watu ambao ni maagent wa USDT, ma merchant wa USDT. Wewe mtu ni merchant wa USDT, unauza na kununua USDT. Si kwamba una knowledge na crypto. Kwa sababu unauza na kununua USDT, umetengeneza mazingira ya kuwauzia watu Pi kwa sababu wanaamini wewe unauza coin nzuri zote na unaambia itakuwa milioni 800.
Wewe si wakala tu.
That is not fair. Watu wamekaa kabisa kwa sababu sio ya kupata umaarufu, wanawaambia watu kitu ambacho wanataka kukisikia, wanaambia hii itakuwa mabilionea hii sijui na nini.
Kabisa.
Alafu mtu unajiita wewe ni mentor, unajiita eti wewe ni guru wa crypto. How comes you are not even reading? You cannot read the lines. Kwamba huu ni uongo, huu ni ukweli. Unaenda kudanganya watu for the sake of getting the money ambayo inakuja mara moja. Ushindwe kusaidia jamii iweze kuona ukubwa wa teknolojia kesho. Mimi siwezi kuruhusu mtu aje kuharibu industry ambayo mimi naona kabisa kesho inaweza kusaidia hii nchi ikafika sehemu fulani.
Ni huzuni.
I cannot allow that.
Kabisa.
Mimi nitaongea ukweli siku zote.
Kabisa.
That's why we started DienaAcademy. Yeah, so I think watu waendelee kusubscribe na tunawakaribisha sana DienaAcademy, tuko Ubongo Plaza floor ya kwanza. Tunazidi kusema kwamba elimu ndio ufunguo wa maisha kweli. Knowledge is power, kwa sababu ukiwa na knowledge ndio utaweza kujustify uhalisia wa logic kwenye innovation ya aina yoyote, especially kwenye masuala ya digital entrepreneurship. Na maana sisi academy yetu tumeidedicate kwenye digital entrepreneurship, hasa hasa kwenye ecosystem ya blockchain. If you have something else to finish up so that we can.
Mimi kwa kweli ni nazidi tu kusisitiza kwamba fanya due diligence.
Yes.
Kama umeamua kuwa mwekezaji kidijitali, ukispend only 15 minutes a day, ukaacha kuangalia udaku na nini, ukasoma labda leo blockchain ni nini, cryptocurrency zipoje.
Yeah. Yeah.
Nikisikia neno tokenomics, uzuri tunakuwaga na Zoom hapa Jumanne, Alhamisi, na hata leo tuna Zoom ya Kiingereza.
Yeah. Alhamis, yeah. Yeah.
Ni vizuri kwamba mtu ukajifunza, ukaelewa, ukapata ile foundational knowledge, ili kwamba hata ukienda sehemu nyingine unajua, ah, this is not true.
Yeah.
Sina cha kuongezea zaidi ya hicho, zaidi ya kuwakaribisha.
Zaidi ya kuwakaribisha na kuambia hakuna utajiri wa miujiza, hakuna pesa za bure duniani, na hakuna and being an overnight rich.
Hakuna. Na hakuna. Hakuna.
Everything is a process. You want to grow, find the knowledge, make informed decision.
Kabisa.
Bas, vinginevyo utachukia industry zote, utasema ni matapeli matapeli, lakini kumbe wewe mwenyewe akili yako ndio tapeli.
Bye. Kabisa.
Mindset.
Mindset.
Mindset yako ndio tapeli. Yes, unaamini vitu ambavyo havipo. Yeah. So see you. My name is Trizzy and don't forget to subscribe.
My name is Charity.
Ciao.